A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala sahabatihi as-salihin al-akhyar wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani bwana wetu mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mada yangu leo hii itazungumzia aina za majini na kazi wanazozifanya. Katika mada ya kwanza tulitoa taarifa juu ya majini kwamba ni viumbe wa aina gani. Tukaona ya kuwa majini waliumbwa kwa moto mkali sana, lakini mwanadamu akaumbwa kwa udongo, na mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu ambaye ndiye baba yetu. Lakini kwao majini, jini la kwanza liliitwa Shauman ambalo lilizaa majini wengine. Sasa mada ya leo itazungumzia aina za majini na shughuli zao, kazi zao, fani zao na mambo mengine mfano wa hayo. Muislamu, kuna jini ambalo linaitwa Al-Ifrit. Hili jini ni maarufu sana na hata Qur'ani imelisema. Jini hili ni jini la aina gani? Al-Ifritu huwa alladhi lahu min al-quwwati wal-qudrati ma laysa li ghayrihi min al-jinni. Jini hili huwa lina nguvu, lina uwezo mkubwa sana ambao majini wengine hawana. Kalulumi as-sa'ba, Ifriti huwa ana ujuzi wa mambo magumu, wa jalbil akhbar, na ni mwepesi wa kupeleka habari, kuhamisha habari kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Walbinai, na pia ni mjuzi wa kujenga majengo ya aina mbalimbali ya ajabu na makubwa. Wasariqa, lakini pia ana uwezo wa kufanya wizi, ana uwezo wa kuiba kwa haraka sana. Wa hamli ma ya'jizu al-insanu hamlahu, na anaweza akabeba mambo ambayo, akabeba vitu vizito ambavyo mwanadamu yoyote yule hana uwezo wa kuvibeba. Walahu sultana, Ifriti ana mamlaka, ana authority. Wa hukmun wa khuddamun min aljinni, na nao watumishi ambao wako chini yake, makhuddam. Yakhdauna li awamirihi, hawa huwa wakimtii, wakimsikiliza Ifriti katika yale anayoyaagiza. Wa kullama kabura al-ifritu, na kila ifriti anapokuwa mkubwa, kanat sultatuhu akbar, basi ule ufalme wake, utawala wake hupanuka na kuwa mkubwa zaidi. Wa khuddamuhu akthar, na watumishi wake huzidi kuwa wengi sana. Sasa Muislamu, Ifriti kama atakuwa ni Muislamu, atakuwa ana dini, ana imani, ana takwa, basi yahuthu fi sultatihi liman dunahu ila alkhairi wal amali asalihin, huwa anawahamasisha wengine ambao wako chini yake wafanye mambo mazuri na wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma alkafiru fayamuru fi sultatihi man dunahu lisharri wal fasadi wal amali atalih. Ama ifriti ambaye ni muasi, ni kafiri, Ambaye hana takwa, hana dini, huwa anawaagiza wengine ambao wako chini yake wafanye mambo ya shari, wafanye corruption, waharibu vitu na wafanye vita, mauaji na mambo mengine mfano wa hayo. Al-Qur'anul Karim, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu, imemzungumzia ifriti iliposema, qala, akasema Suleiman salamullahi alayhi, ambaye mwanzoni nilisema kabisa ya kwamba huyu alipewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuyamiliki na kuyaendesha majini na mashayatin. Akasema Suleimani ndani ya mkutano wake, yeye na mawaziri wake, ya ayyuhal malau, enyi viongozi, jamaa zangu, ayyukum yaatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani kati yenu ana uwezo wa kuleta kiti cha enzi cha Bilqis, kiti cha enzi cha Bilqis kutoka Yemen akilete Palestine, na akilete kwenye mwendo kasi wa ajabu sana, kabla ya Bilqis na jopo lake la mawaziri na viongozi wake wa serikali yake kufika hapa Palestine na kuwa Waislamu. Angalia umbali wa Yemen na Palestine, ni umbali mkubwa sana. Lakini sasa angalia kazi ambazo watumishi wa Suleiman watazifanya katika kuhakikisha kwamba kile kiti cha enzi cha Bilqis kimefika Palestine. Qala ifritu min aljinni, akatokea ifriti mmoja katika majini akasema, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, mimi ninao uwezo wa kuleta hicho kiti cha Bilqis kabla ya wewe kusimama katika makazi yako, kabla ya mkutano kuisha, basi na uwezo wa kuleta kiti kikawepo hapa mbele yako. Nabii Suleiman salamullahi alayhi akahisi ya kwamba Ifrit atamchelewesha kwa sababu mkutano unachukua masaa. Akataka apatikane mtu ama jini lingine lenye uwezo wa kuleta kiti cha Bilkisi mbele ya hadhara yake kwa muda mchache kama dakika na sekunde hivi. Sasa maajabu ni kwamba huyu Ifriti akajisifu ya kwamba yeye ana nguvu, wa inni alaihi laqawiyun amin, mimi nina nguvu ya kuleta kiti cha enzi cha Bilqis, lakini pia ni mwaminifu, siwezi nikaiba kitu, si almasi si dhahabu kutoka kwenye hicho kiti. Sasa katokea mwanadamu wa kawaida tu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, Asif bin Barkhia, alikuwa ni mcha Mungu na ndiye wasii wa Nabii Suleiman salamullahi alayhima. Huyu bwana akasema, qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye ana ujuzi wa kitabu. Huyu bwana alipewa majina ya Mungu, wanasema alikuwa na ismullahi al-azam, jina la Mungu kubwa kabisa ambalo kila aliyenalo huwa anafanya miujiza na karama. Akasema, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nitaleta kiti cha Bilqis kabla ya macho yako kufumba na kufumbuka, yani kabla ya mpepeso wa macho nitakuwa tayari nimeleta kiti chako. Maelezo haya Muislamu ukiangalia vizuri, huyu bwana anasema ya kwamba kabla ya Suleimani kutaka kufumba macho kiti kitakuwa kimefika. Sio afumbe afumbue, hapana. Atakapotaka kufumba macho kiti kitakuwa kimefika, kabla an yartadda ilaika tarfuka. Basi Asif bin Barkhia akapotea katika yale mazingira na akarudi pale pale wakati ule ule akiwa na kiti cha enzi cha Bilqis kutoka Yemen mpaka pale Falastini. Falamma raahu mustaqirran indahu, Suleiman alipokiona kile kiti kiko mbele yake, qala, akasema hadha min fadli rabbi, hakika hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyabluwani aashkuru am akfuru, anataka njaribu aangalie ya kwamba mimi Suleimani nitamshukuru au nitamkufuru.
Waman shakara fa innama yashkuru linafsihi, na yule anayeshukuru kwa neema mbalimbali alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo mtu anashukuru kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, na anayemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupewa neema za Mungu, basi ajue ya kwamba Mungu ni mkwasi, Mungu ni tajiri, alafu ni mkarimu, anatoa bila ya kujali. Hiyo ni Suratu Namli, sura 27 aya ya 38 mpaka ya 40. Inamzungumzia huyu ifriti ambaye ni aina mojawapo ya majini ambayo leo tunayazungumzia hapa. As-salatu, aina ya pili ya jini ambao wana uwezo mkubwa sana katika ulimwengu huo wa majini, taifa la majini, ni huyu saalati. Maskanuha alqifaru was-sahara. Salati ni aina ya jini ambalo huishi maeneo ambayo yako empty, hayana majengo, hayana fujo, hayana watu, na pia la maa fihi wala nas wala kala, maeneo ambayo hayana maji, hayana watu na wala hayana malisho. Uishi majangwani salati. Wa aktharu ma tataraa ala hay'ati imra'atin, na mara nyingi salati huwa akionekana katika umbile la mwanamke, anamjia mtu kama mwanamke. Wa idha dhafarat bi insanin taqatuluhu khunqan, na anapopambana na mwanadamu kisha akamshinda, basi huwa anamuua kwa kumnyonga. Thumma talabu bihi kama talabu alhirratu bilfari, kisha hucheza naye, yani ule mzoga maiti ya mwanadamu hucheza nayo kama ambavyo panya au paka hucheza na panya. Wa ba'daha taakulu shay'an min jasadihi, na baada ya hapo salati huwa na nyofoa sehemu ya mwili wa mwanadamu na kuila. Wala ajibu anna hadha an-naw'a min al-jinni yakhafu adh-dhi'ba, cha ajabu sasa ni kwamba aina hii ya majini salati na wengine kama salati huwa wanamuogopa mbwa mwitu. Fa idha ra'aha adh-dhi'bu iftarasaha wa qatalaha, mbwa mwitu akimuona salati huwa akimuinda na anamuua. Wa hadha ma yahuddu fasada al-jinni wa ta'arrudahum lil-insan, jambo hili kwamba majini yanapogeuka na kuchukua maumbile ya watu kisha yakashambuliwa na vitu kama mbwa, hufanya ulinzi, huleta ulinzi kwa wanadamu wa kuwa mbali na shari za hawa viumbe. Hii ni aina ya pili ya majini. Adilhabu, aina ya tatu ni jini ambalo huitwa dilhab. Ni aina gani hii ya jini? Hadha an-naw'u min al-jinni yujadu fi al-bihar. Aina hii ya majini huwa yanapatikana baharini. Wa yataraa ala surati insanin jilduhu kasahril bahri, huwa anaonekana katika umbile la mwanadamu ambaye ngozi yake ni kama saharil bahr, mwamba wa bahari. Alladhi tajammaa alayhi at-tahalibu, mwamba ambao juu yake majani yamekusanyika. Wa huwa yata'arradhu lilmarakib alqariba minhu, Dilhab huwa anapambana na meli ambazo hupita karibu yake. Wayakadhifu ahlahu fil bahri, na huwa akiwatupa watu baharini. Yani Dilhabu huishi baharini. Kwa hiyo anapoiona meli akahisi ya kwamba labda inakuja kumvamia au kuyaharibu makazi yake au kumfukuza katika maeneo yake, huwa anasababisha upepo na mawimbi kiasi ambacho meli inapata wasiwasi, alafu inakuwa inazama na watu kufa. Huyo ni Dilhab. Al-Ghul, ama wengi wamezoea kumuita mzimu, ghost, pia ni aina fulani ya jini. Yani anayeona mzimu labda marehemu kafa, alafu ukamuona marehemu anakujia, labda ujue ya kwamba yule sio marehemu. Hapana, mtu anapokufa kafa, amepotea. Sasa inakuwa ni mzimu umekuja katika picha na sura yule marehemu, wewe unasema fulani nimemuona kadijia siku fulani. Sasa alghulu fi lugha huwa aljanu idha tabadda billaili, ni jini ambalo hupenda kuonekana usiku. Jini huyu huwa anamvamia msafiri anayetembea peke yake, na pia hutokea maeneo ambayo yako empty, hayana watu, na kumvamia mtu. Wa min amalihi yasuddu almusafira ani tariki, humzuia msafiri kusafiri.
Wa rubbama yu'dhi wa yasharu, na wakati mwingine huwa anamuudhi mtu tu ili ajifurahishe na kumroga wakati mwingine. Liannahu min aljinni alladhina lahumul qudratu ala sihri au ala sihri alinsan. Ghul au ghost ni miongoni mwa majini ambayo yana uwezo mkubwa sana wa kuwaroga wanadamu na kuwaudhi wanadamu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliulizwa kunako ghost alghilan, haya majini mizimu, akasema hum saharatul jinni, hawa ndio wale majini ambao wanaujua ukweli, wanaujua uchawi kweli kweli. Walilamni min alghilani, na ili mtu apate amani na haya mizimu hii, asema Mtume ya kwamba ili upate amani na mizimu basi yakubidi ufanye nini? Asema Mtume, idha tawallagati bikumul ghilanu faadhinu, ya kwamba mizimu inapowajia sana mara kwa mara ikawa inawasumbua inawaudhi, basi kazi yenu kubwa ili kuwafukuza nyinyi, toweni adhana tu, semeni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, toweni adhana, basi akisikia yanakuwa yanakimbia, hayapendi adhana. Aina nyingine ya majini kwa leo ambayo itakuwa ni aina ya mwisho ni umarul makan. Hawa ni wale majini ambao sisi tunaishi nao manyumbani, tunaishi nao mitaani, tunatembea nao mabarabarani. Majini hawa hukaa na sisi ndani ya nyumba zetu. Umarul makan. Humul jinnu as-sakinuna fil makani, hawa ni wale wanaokaa katika maeneo yetu. Wal mustawtinuna alayhi. Wa fil hadithi, katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ya kwamba idadi ya majini ni mara 10 ya idadi ya wanadamu kuanzia Adamu alipoumbwa mpaka hii leo. Kwa nini? Wadhalika, na hiyo ni kwa sababu lituli a'marihim, miaka yao ni mirefu, wao huishi muda mrefu. Wa qillati man yamutu minhum, na uchache wa wanaokufa katika wao. Fama tajidu buk'atan fil ardi illa wa amirun yaskunuha, uwezi ukapata kipande cha ardhi eneo lolote lile isipokuwa kuna amir, kuna jini ambaye anaishi pale. Watakhtalifu al-umaru bi ahjamiha, upishana maumbile, ukubwa wa maumbo, wa adiyaniha, na dini zao, wa quwwatiha, na nguvu zao, wa manafi'aha, na manfaa yao, wa madhariha, na madhara yao, bi ikhtilafi al-makani as-sakina fihi, kutokana au kulingana na maeneo ambayo wao wanaishi, basi wanakuwa ni wakali ama wapole kulingana na hayo maeneo, yale mazingira maeneo. Fal afaritu wa kibaru jinni, basi wale maifriti ambao ni majini wenye nguvu sana, wenye ujuzi, wenye authority, huwa wakiishi katika maeneo ambayo ni khariba, yameharibika, ambayo hayakaliwi na wanadamu. Wadhalika likai la yahuddu min tasarrufati ahadun, ili wasije wakaingiliwa na mtu yoyote katika kazi zao na mambo yao wanayoyafanya. Sasa akija mwanadamu ambaye ana power, ana nguvu za kupambana na majini, akaingia katika maeneo yao, watapigana naye kwa nguvu zao zote. Akiwashinda basi wataondoka katika ile eneo na kumwachia yeye aendelee kukaa katika lile eneo. Ama akija jini ambaye si katika ukoo wao na si katika wakazi wa pale, watapigana mpaka wamshinde. Basi akiwashinda wataondoka na kumwachia lile eneo. Hawa ndio wale umaru almakan. Muislamu, kwa kumalizia ni kwamba Qur'ani inasema kwamba majini wapo, lakini haturuhusiwi kutoa maelezo ya ziada ambayo mtume hajayasema wala Qur'ani haijasema kuhusu hawa viumbe. Tunasema yale yale ambayo yamekuja ndani ya vitabu ili kuiweka mada vizuri na ili kuto kuwapeleka Waislamu mbali na dhana ya Qur'ani na riwaya za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho kuhusu majini, maisha yao, kazi zao na maumbile yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.